Wafanyabiashara katika soko la kimataifa la Kariakoo wameshauriwa kukatia bima biashara zao ili kuepuka hasara zinazoweza kujitokeza pindi yanapotokea majanga mbalimbali ikiwemo majengo kuungua moto. Akizungumza jijini Dar es Salaam wakati wa utiaji saini wa mkataba wa makubaliano kati ya shirika la masoko ya Kariakoo na shirika la bima la taifa NIC, meneja mkuu wa shirika la masoko ya Kariakoo Ashraf Abdullah Karim amesema serikali ilipata hasara kubwa ya soko hilo kuungua, hivyo maboresho yaliyofanyika yanapaswa kulindwa.
Baada ya watu kuwa wamepoteza mali na shirika ikapoteza miundombinu yake na kila kitu, jengo halikuwa na bima. Kwa hiyo ilisababisha serikali kutafuta pesa kwenda kuliboresha, ambao Mheshimiwa Rais namshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kutoa zaidi ya bilioni 28 kuhakikisha soko inarudi kwenye miundombinu kama ya awali, lakini kuliongeza soko kwa ukubwa.
Soko lina maeneo ya biashara 1907, lakini linatengeneza ajira zisizokuwa za moja kwa moja zaidi ya 4,000. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania wote na wageni kutoka nchi mbalimbali waje wapate bidhaa zao shirika la masoko Kariakoo, kwa sababu soko la Kariakoo sasa ni salama kwa mteja anayeingia kwenye ile soko na mali zake.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa shirika la bima la taifa NIC Kaimu Abdi Mkeyenge amesema shirika hilo limejipanga kutoa huduma za bima kwa gharama nafuu ili kulinda mali za serikali na wananchi kwa ujumla.
Niziombe halmashauri zote ambazo ziko chini ya Wizara ya TAMISEMI kuangalia mali zake, lakini pia vilevile sisi tuko tayari kutoa huduma hii ya bima kwa gharama ambazo ni stahiki.